Sisi ni timu nzima ya Tanganyika TV. Ni TV ambayo inashiriki na watu wa aina mbalimbali. Sasa baada ya mafuriko yaliyotokea hapa Uvira, tukapata nafasi ile ya kusema kwamba tunaweza tukafanya kitu kidogo kwa familia zetu ambazo zimekumbwa na matatizo. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho kimetoka kwa mmoja kati ya wale watu ambao ni mashabiki na wapenzi wa Tanganyika TV, akaona ni vizuri aje achangie pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Ndio mnaona msaada wa chakula hapo umekuja ni kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo mambo mengine ni yatafuata baada ya kwanza kuitwa majina na kwenda kupokea chakula chenu. Nafikiri ni hivyo tu kwa sasa hivi. Asante. Kwa kile ambacho uko nakiona ni mwendelezo wa zile harakati za watu kupata kile kidogo ambacho watu wanaweza kufurahia nacho. Mama, habari?
Mzuri kidogo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Emi.
Naona tayari kuna msaada hapo umetoka kwa niaba ya Tanganyika TV. Ulikuwa na shauku gani? Unajisikiaje?
Nasikia na shukuru na kufurahi kwa sababu sisi ambao tulikuwa huko kumungini hawakukuwa natukumbuka kabisa. Mimi ndaweza sema kama nyinyi njo ba kwanza kutukumbuka, nasikia tunawashukuru sana.
Asante sana. Unaona kuna watu wengine ambao mpaka sasa hivi wanakuwa bado hawajaweza kupata mahitaji muhimu, lakini kwa niaba ya Tanganyika TV kazi inaendelea. Bwana Olivier, habari?
Mzuri kidogo.
Unajisikiaje kupata msaada wa chakula kutoka kwa niaba ya Tanganyika TV?
Asante sana, mimi nashukuru sana kuona tunapata hii kidogo. Hatukuwa na hiyo kwenye tatokea, lakini tunashukuru sana kuona wengine biko napata kuzingine ma association shi atupate. Asante sana, tunashukuru sana.
Ngoja ngoja ngoja. Mzee, unajisikiaje kupata msaada wa chakula siku ya leo?
Nafurahi sana.
Ulikuwa na neno gani ya kuiambia Tanganyika TV?
Tanganyika napiga kisanti na shukuru Mungu hivi walitupatia hii msaada ya chakula.
Asante sana. Chakula ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Unaweza ukaishi bila chakula, haiwezekani. Na ndio hiki ambacho tunafanya hapo, kuwasaidia kidogo tu kile ambacho watu wanastahili kupata kwa siku. Kwa upande wangu wa kushoto niko na mtu ambaye ni mwakilishi kwa upande mmoja ama mwingine kwa ajili ya distribution ya Chakula ambacho umekiona kikifanyika hapa. Ndugu, unaweza kujitambulisha kwa majina kabla hatujazama kwenye mazungumzo?
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina la Mkamba Sungura James. Niko mwanamemba mojawapo wa shirika Tanganyika TV.
Unaweza kutuambia hiki chakula kimetoka wapi?
Ndiyo, chakula hiki kinatoka kwenye shirika la Tanganyika TV ambalo kimezaminiwa na mwanamemba mmoja wa Tanganyika TV ambaye anaenda kuishi huko nje Australia, na baada ya kusikia jinsi mafuriko yamefanya katika mji wa Uvira, amejisikia kiu na huruma sana kuona jinsi watu wanakwenda kutaabika, jinsi watu wanakwenda kuhangaika na mafuriko. Ndipo ameona ya kwamba atume huu msaada, ijapokuwa ni mdogo, lakini usaidie wandugu ambao wanakwenda kutabanishwa na haya mafuriko ambayo yamepita kwa mji wa Uvira kwenye tariki 17 mwezi wa 4.
Kwa nini tu mkaamua kuja kutoa kwenye city wakati kuna city kibao za kusaidia watu?
Ndio tumeamua kutoa kwenye siti hii ya La Victoire kwa sababu tumeona msaada wenyewe utakwenda kuenewa hawa watu ambao wamekuwa hapa. Na ndugu ambaye amekwenda kuutuma anaitwa ndugu Future Destin, ndiye amesema ya kwamba ijapokuwa ni msaada mdogo, tutafute mahali ambapo kuna waathirika ambao watakwenda kuenewa na msaada huo.
Na watu sasa wanaweza kutegemea nini baada ya huu msaada? Ndio mwanzo ama kutakuwa kitu ambacho kitaendelea?
Ndio, kwa msaada huu kwa shirika la Tanganyika TV sio mwanzo na sio mwisho. Ni kusema kwamba tutakwenda kuendelea tu ikiwa Mungu atakwenda kufungua milango, hata misaada mingine itakuja baadaye. Ila tu watu tuungane pamoja kwa shirika hili Tanganyika TV.
Na kwa wale ambao wako wanaitazama Tanganyika TV labda hawajaguswa sana, ulikuwa na kipi cha kuwaambia? Maana hiki kimefanywa na mtu ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaisupport na kuitazama Tanganyika TV.
Ndiyo kitu ambacho naweza kuambia watu ambao wanakwenda kutazama Tanganyika TV ni kwamba hili ni shirika ambalo linakwenda kuundwa na watu na linahitaji watu kuwa pamoja na wao kwa kufanya msaada, kwa kusaidiana ili kazi hii ipate kuendelea.
Una hakika kwamba misaada jinsi inavyokuja na ndio jinsi mnavyoitoa inakuja afu inatoka vile vile bila kufanywa fanywa mazigzag?
Ndiyo, shirika Tanganyika TV ni shirika ambalo linatumika vizuri, halina matatizo, halina watu ambao wanakwenda kutumika mazigizagi kama vile mashirika mengine. Gisi msaada unakuja na njoo gisi msaada watu wanakwenda kuupata.
Ulikuwa unamsikiliza mratibu na mtu ambaye anasimamia huu msaada uliokuja, na nafikiri unaona kile ambacho kinafanyika, watu wanapata ile kidogo ambayo moja kati ya watu ambao ni wapenzi na watazamaji na pia masupporters wakubwa wa TV. Endelea kuangalia Tanganyika TV, tunaendelea kutoa misaada.
Kama gisi uishavyo huko mbingu. Naenda na kushukuru huyu mwenye aliguswa na Roho Mtakatifu ikamsukuma kwamba atubariki chakula hii. Au wameiona ni kidogo kwetu, tumehesabia kwamba ni mingi kwetu, maana huyu ndio wa kwanza kutufuata hapa kwa hii masomo, na kama ametufuata hapa ili atafute watu ambao waliteswa wala kusukumwa kwenye maji, na ile hewa yenye ilitusukuma kwenye maji tungekufia maji, lakini waviana wakatusaidia kutulopola, na leo tena ndio hawa hawa wanaendelea kututafuta kwenye tuko. Mungu wabariki na uwape nguvu na hii roho ya upendo kama hii, na uwabariki wengine wangali wadogo wote, na watakomala wakuwe na roho kama hizi. Hivyo tunashukuru katika yote, upendo wako uendelee kuwa pamoja nao. Amen.
Amina. Ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kufanya, lakini nafikiri kimefika, na Mungu ataendelea kubariki Tanganyika TV na timu nzima na crew nzima, na mambo yatakuwa sawa. Bado tunaendelea tu na kufanya masupply na kuwapa watu kile ambacho wana deserve. Ni chakula sio kingi sana, lakini wanasema kwamba kwako labda ni kidogo, lakini mwenzako anakiona kwake ni kikubwa. Maana kuna watu wanakaa siku mbili siku tatu bila kupata hata tone la maji, na nafikiri kwa chakula hiki kitasukuma hata siku mbili hivi. Kwa hapa hivi nafikiri baada ya kufanya kile ambacho tunafanya mwanzo, tunafikia mwisho, ila akina mama wana kitu cha kuzungumza kwa ajili ya Tanganyika TV.
Tunashukuru sana
Ambayo tumepata kwa Tanganyika TV kutukumbuka kwa siku ya leo. Ndio mara ya kwanza sie kupokea depuis hii wakati tulipata hii shida. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana tena sana.
Amina. Nafikiri tukutane kipindi kingine ambacho kinafuata. Hapa ni maeneo ya Route Mwami, tuko Kalimabenge. Nafikiri ni hivyo. Ya ndio, hapa ni Kalimabenge. Watu wengi wanasheshia kule wapi, lakini hapa ni Route Mwami Kalimabenge, shule ya La Victoire, si ndio? Asante sana. Fuata tena vipindi vingine. The one and only in town DJP, niko na Charles Obema upande wa pili. Tuungane tena.